Na vijana wa eneo la South Horr, Samburu Kaskazini wanalalamikia ukosefu wa ajira, hali inayowashinikiza baadhi yao kujitosa katika uraibu wa dawa za kulevya na kujihusisha na ukosefu wa nidhamu. Vijana hao wanasema kwamba licha ya kuwa na elimu inayohitajika, juhudi zao za kusaka ajira hazijafua dafu. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu mengi.
Kulingana na vijana wa eneo la South Horr Samburu Kaskazini, swala la ukosefu wa ajira linazidi kuwakeketa maini licha ya wao kujibidiisha masomoni na kufuzu na stashahada na shahada mbalimbali, wakiwa na matumaini masomo hayo yatabadili hatima ya maisha ya familia zao. Hilo linasalia kuwaponza.
Kwa vijana hawana kazi. Ukiangalia town yetu tunakaa tu hapa idleness, hakuna kitu tunafanya hapa.
Tunakula miraa mpaka jioni.
Wana watu wamesoma university wako hapa, ma colleges watu wamesoma, hata una driving school hapa. So na tuko na MCA hapa. So lazima ashughulikie hiyo maneno ya vijana.
Tujenge hata polytechnic.
Polytechnic hapa iletwe driving school, watu wafanye kazi nyingine hata ama wafanye in groups hata watu watafuta certificate.
The challenges that the youths are going is lack of employment. In this area, memory can save me very well. We have managed to educate 98% of the youth in this area, and most of them came from a poor background. Their parents decided to struggle, work thick and thin to ensure that their sons and daughters have get education. But after also completing in that level, they also still lack to be employed.
Vijana hawa wanapolalama kuhusiana na ukosefu wa ajira, ni hali ambayo imewashinikiza baadhi yao kujihusisha na masuala ya utovu wa usalama sawa na utumizi wa madawa ya kulevya.
Huo ukosefu wa kazi unakuta vijana wengi tumejiingiza katika mihadarati. Sasa tungeomba at least kama ni hata kama wakubwa kwa county waangalie vijana wa South Horr, watupatie kazi ndio tuweze kujisaidia. Juu kama hakuna kazi, sisi vijana ndio sura ya Kenya. Na kama hakuna kazi pia tuweze kujisaidia. Pia kampuni zenye ziko karibu na sisi pia watuangalie sisi kama vijana, ndio ili waweze kutuinua. Juu tunategemea hizo kampuni zile zinaingia huku zinafanya maendeleo, lakini hawaangalii vijana. So tungeomba kampuni ziko within South Horr waangalie vijana.
Na serikali imekuwa imesema tunataka vijana wapate kazi, na hii vijana wetu hawana kazi. Vijana wanataka kazi hapa. Mimi niko na vijana, mimi ni mzee, unaona sasa mimi ni miaka 73. I'm running after 74 years.
Vijana hawa wanaposhutumu serikali na kampuni mbalimbali ambazo zinaendeleza shughuli zake katika maeneo ya South Horr, wamesema endapo hali hiyo haitadhibitiwa, basi huenda hali ikawa tete zaidi kwa hatma ya vijana wa South Horr.
County level is not offering interns. So many of them are now getting into drugs because of being idle. Even there is no youth empowerment. So I advise the government to look to youth. Gen Z is the next generation. We have to empower them because we have a very big problem here.
Shutuma hizi zinapoibuliwa, matarajio ya vijana wa hapa ni kwamba idara husika na asasi mbalimbali zitasikia kilio chao na kuweza kuitikia mwito wa kuwapa ajira ili kuona kuwa maisha yao yanaboreka. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la South Horr, Samburu Kaskazini.